Mimi kama mtu ambaye mhanga ambao nishakutana matukio kama haya kadha wa kadha, limenigusa sana na bado linazidi kunisikitisha nikiangalia kwamba hadi sasa bado matukio haya yapo, bado hayajaisha. Ina maana jitihada zote zinazofanywa na serikali, taasisi binafsi, bado jamii haielewi.
Umezungumzia kwamba ulishawahi kutokewa na tukio ambalo lilihatarisha maisha yako, ilikuwaje?
Hadi sasa katika maisha yangu tangu nizaliwe, ili tukio nimetokea matukio haya mara mbili. La kwanza nilikuwa mdogo sana, miaka kama sio 10, 11 hivi, zamani kidogo, 2011, 12 kama sikosei, huko wakati nasoma. Lakini recent lililotokea hapa karibuni ni la ilikuwa 2022. Ya, na mimi nilikutana na tukio kama hilo. Kipindi hicho ilikuwa katika ile likizo, mapumziko ya shule, si ndio? Nilikuwa nimetumwa nyumbani nikanunue, niliagizwa ni kiufupi. Katika kwenda nikakutana na watu watatu. Ya, wakajaribu kutaka kunizuru. Sikuelewa nia yao halisi, lakini nilielewa nia yao kubwa kwamba ni kunizuru baada walitaka, kwa sababu walitaka kuondoka na huu mkono wangu wa kushoto. Waliushika kutaka kuondoka nao. Lakini kwa uwezo na kwa msaada ambao Mungu amenisaidia na mimi binafsi, kwa sababu vijana wenyewe walikuwa tunalingana, niliweza kujitetea. Tulipambana, walitaka kupitisha panga kukata mkono. Kwa uwezo wa Mungu, kwa jitihada za kupambana kule kuchakalika nao, wakakata hapa kwenye vidole. Umeona? Ile siku nilipata matatizo, alikata kidole, hadi leo ameniacha na hichi kidole kina changamoto kwa kiasi kikubwa. Akinyooki, lakini ndio hivyo changamoto tunafanyaje, tunadili nazo. Lakini pia nilishukuru sana kipindi kile kwa sababu pia raia walionizunguka walinisaidia. Sio mimi binafsi, ni raia. Na naomba raia mzidi, yani msituchoke. Sisi ni kama nyinyi, ni binadamu kama nyinyi. Changamoto tu ndogo ndogo za maisha ambazo tunaamini kila mwanadamu ukimfuata mmoja mmoja changamoto hizo anazo.
Kwa sasa unachukua hatua gani katika kujilinda na matukio kama hayo?
Na hapa naongea mimi, lakini pia ni wengine kama mimi, na natoa wito pia kwao kujichunga kwanza, kutembea peke yako, lakini pia kuhakikisha sehemu unayoishi kuna usalama, usalama wa walinzi, sehemu unaolala kwamba unalala katika sehemu ambayo ina ulinzi shirikishi.